Geukie taarifa nyingine kuhusiana tu na bajeti, na ni kwamba serikali sasa imesitisha uajiri wa wafanyikazi wa umma na hata ukarabati wowote wa ofisi za serikali kwa muda wa mwaka mmoja ujao ili kupunguza gharama za matumizi ya serikali. Aidha, waziri wa hazina kuu ya kitaifa Profesa Njuguna Ndung'u ameagiza kupunguzwa kwa gharama za usafiri na zile za mafunzo ya wafanyikazi wa umma. Jamila Mohamed amesoma taarifa hii.
Akisoma bajeti ya mwaka wa kifedha 2024-2025,
The floods of 2023-2024.
Waziri Profesa Njuguna Ndung'u alitangaza mikakati ya serikali kupunguza matumizi yake. Mara hii serikali ikienda hatua mbele na kusitisha uajiri wowote wa wafanyikazi wapya wa serikali kwa muda wa mwaka mmoja.
Suspension of all new recruitment in the public sector for 1 year, for the next 1 year, audit and cleanse all public payrolls, pension and transfers to the vulnerable with a view to eliminate ghost workers as well as enforce payments of salary scales.
Waziri Profesa Ndung'u pia akisitisha ununuzi wowote wa fanicha na hata ukarabati wa taasisi na ofisi zote za serikali hadi baada ya mwaka ujao wa kifedha.
Rationalizing all allocations for purchases of motor vehicles and suspending purchases of furniture for a period of 1 year, and suspending and all refurbishment and partitioning of government offices.
Mbali na haya, bajeti ya hazina kuu ya serikali pia imeagiza kupunguzwa kwa safari za nje ya nchi kwa wafanyikazi wa serikali. Wafanyikazi wa serikali pia sasa wakitakiwa kufanya mafunzo yao tu kwenye taasisi za serikali.
Curtailing spending on the following expenditure items: foreign travels, rationalization of all training expenses across government and restricting all training to within government institutions.
Mengine yaliyoangaziwa na waziri kwenye bajeti hii ya trilioni 3.9 ya mwaka 2024-2025 ni kuainishwa kwa majukumu ya wafanyikazi wa umma na hata kuangaziwa zaidi kwa matumizi ya kila ofisi ya serikali.